Mpira wa leo ulikuwa wa moto sana, ukipewa nafasi labda kuliita ile pira ilikuwa pira la aina gani kwanza?
Leo lilikuwa ni pira la aina mbili, pira la chips yai na pira la ugali. Hilo kwanza, la kwanza. La pili, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi kuisha salama. Si shida yetu, tulikuwa tunahitaji pointi 3 tu, na kiukweli wachezaji wetu wameitendea haki sana hiyo nafasi. Na jambo la pili ni kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa mwendelezo wa Fiston Mayele kuendelea kufunga, kwa sababu sasa hivi anakuwa na goli 11 na ng'ombe wawili, kwa sababu nimesikia hata leo tena kuna mtu katoa ng'ombe. Kwa hiyo goli 11, ng'ombe wawili na assist 3. Maana yake kwamba ni faida kwa mchezaji na ni faida kwa mashabiki. Yeah.
Mpira ulikuwa mkali sana kipindi cha kwanza ambapo unaanza, lakini hata kipindi cha pili hivyo hivyo pia umeonekana. Wewe uonaje mpira wa leo dhidi ya KMC?
Ulikuwa ni mwemko tu wa mwamuzi wa mchezo, kwa sababu leo KMC hawakuja kwa ajili ya kucheza bato na Yanga. Wao walikuja kwa ajili ya kuizuia Yanga. Na wanaizuiaje Yanga? Ni kucheza rafu za hapa na pale, kiasi kwamba mwamuzi wa wakati alitakiwa tu awe anatoa adhabu kadi za njano kutokana na mazingira yaliyojitokeza, lakini akawa anawaonya tu KMC, kwa anaendelea kucheza rafu rafu tu. Mwisho wa siku ndio ikawa vile mechi imekuwa ngumu kwa upande wetu, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu katusaidia, tumeweza kupata alama 3, na hilo ndio la msingi kwa wanayanga wote kuliko kitu kingine chochote, kwamba kila mechi sisi tutoke na alama 3 ili tuendelee kufukuza ubingwa wa mara 28.
Ndio. Mpira pindi unaanza vijana walionekana kujipanga kikweli kweli, maana si kwa hofu ya kofia ukubwa wa timu ya Yanga, lakini pia walionekana kuferi kipindi cha mwisho. Wewe kauli gani ambayo unawaambia na uliwaonaje dhidi walivyoanza?
KMC sio timu ndogo, ila walikuwa wanaona aibu tu. Unajua kumkubalia Yanga mara mbili kuna aibu fulani ingewapata. Walituita Songea wakatukubalia. Leo tumewaita Dar es Salaam wametukubalia. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu kumkubalia Yanga mara mbili. Kwa hiyo lazima wangetoa jasho sana. Niwapongeze, wamepambana sana kwa hali na mali kama ulivyoona, mpaka na mchezaji wetu wa zamani Dante kupambana na Mayele tu, Machela imemtoa uwanjani. Kiufupi niwaambie tu kwamba hii Yanga hii sio Yanga walishaizoea ile Yanga ya zamani. Hii ni Yanga nyingine ambayo sasa hivi ikikugusa, kwa mfano kama sasa hivi leo tuna slogan moja. Leo tumewagusa KMC, tunawapa siku 2 kwa ajili ya kumchunga ng'ombe wa Mayele. Kesho kutwa tunamgusa Azam, tunawapa siku 3 kwa ajili ya kumchunga ng'ombe wa Mayele. Wakati huo tunamtafuta Simba, tunamgusa tena Simba, tunampa wiki nzima kumchunga ng'ombe wa Mayele. Kwa hiyo ni mwendelezo ambao tayari tumeshaurekodi tangia muda mrefu. Na hili lazima litakuwa. Kwa sababu gani? Mpira unachezwa unaoona leo Aucho hayupo, sawa, lakini mechi inaendelea vizuri. Niwaambie tu mashabiki wa Yanga waendelee kuiunga timu yao mkono, iko vizuri. Pia niwapongeze sana viongozi wa Yanga kwa huu usajili, kwa sababu mimi na watu zaidi ya 4 walioongezwa Yanga, 4 au 5. Hawa watu sio wazuri. Kwa mfano yani Kibangala huyu Manchester na yumba yumba sana pale. Hao Manchester mpaka sasa hivi na wasiwasi hawana scout nzuri. Maana mechi za Yanga waangalia au sijui ni nini. Kwa sababu yani Kibangala na fiti sana pale kucheza nafasi ya Maguire. Maguire kila siku anakosea, anafanyaje. Mwisho wa siku timu inapoteza morali. Niwaambie tu kwamba waje Yanga, yupo mtu. Kienda nafasi ya namba 8, namba 8 au namba 6 yupo Khalid Aucho, fundi aka doctor wa mpira. Pale Manchester huwezi kupata mtu kama huyo. Kwa sasa hivi sisi wa mashabiki wa Manchester tumerudi nyuma kuirudia Yanga yetu, kwa sababu tayari tushaona kuna kitu tumepoteza. Lakini sisi tukipata nafasi ya kumuuza mchezaji Manchester, sisi kwetu ni fair, kwa sababu tunakuwa tumetengeneza kitu.
Ndio. Kwa hiyo unataka kuniambia kikosi cha Yanga safari hii si cha nchi hii?
Sio nchi hii, yeyote anayekuja labda uje kwa nia ya kung'ata, lakini ukija kwa nia ya kucheza labda upite juu. Niwaambie tu kwamba tuendelee sasa hivi mashabiki kusupport timu yetu kila mechi, kwa sababu hii ni mechi ambayo inatakiwa watu wajae uwanjani hapa kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Kwanza leo ni weekend, kesho mtu mwana Yanga sasa hivi ukimwambia kesho amka saa 8, waishatoka kanisani, amka saa 8 ni sawa, kwa sababu furaha ipo, amani ipo. Alafu la tatu timu yao nzuri, alafu la nne angalia viongozi leo hii. Leo viongozi walikuwa na bonanza na kama sikosei na wanamuziki. Angalia kilichotokea. Kwa hiyo bahati nzuri mpaka viongozi wanaupiga mwingi. Leo timu ya wasanii imekufa goli sikosei 3 au 2-1 zile. Umeelewa? Akiwepo mkurugenzi injinia akafunga goli la kitabu. Goli alilofunga injinia John Bocco anaweza akalitafuta miaka 12 mpaka ndo alifunga ili hapa.
Afikie kiwango cha engineer.
Afungie kiwango cha engineer. Na niwaambie tu kwamba sasa hivi Simba wakihitaji mtu wa kumwazima, sio mchezaji Yanga. Waje tuwape engineer. Engineer anaupiga mwingi mno. Sawa? Waje acheze namba 9, wamtoe Boko acheze, kwa sababu sasa hivi leo engineer analingana na, amecheza mechi moja analingana na Boko, yeye amecheza mechi zote kwa magoli.
Tumepata wasaa wa kuzungumza na mashabiki wengi sana wa Yanga, wanasema raha tu. Kuwa shabiki wa Yanga wao ni raha tu. Unahisi ni raha gani unaipitia kipindi hiki Yanga inafanya vizuri zaidi?
Jambo la kwanza ni kandanda safi. Jambo la pili ni viongozi wenye uweledi. Jambo la tatu ni wachezaji ambao sasa hivi kila mtu, unajua sasa hivi Yanga wachezaji wengi wanaogopa kupata majeruhi kwa sababu aliyeko nyuma yako anaweza kashika nafasi. Kwa hiyo wanafanya jitihada zote wasipate majeruhi kwa sababu ndio maana kikosi kipana. Leo hii Simba wakiwazia Yanga sasa hivi labda wazungumze mambo mabaya kwa wachezaji wetu, baadhi ya bana wawe wanaumwa, jambo ambalo sio zuri kumwombea mtu nani binadamu mwenzako kuumwa. Hiyo ndio ndoto Simba ambao wanaweza kuponea. Na hiyo yani wamekimbia kimbia sana suluhu. Yani baadhi ya wachezaji 4 5 wao wana majeruhi. Lakini wakitupa nafasi ya wachezaji wetu kuwa fiti, kitachowatoa Simba uwanjani ni kipindi kile. Unakumbuka Simba kipindi cha kwanza tunaongoza goli 3, wakatokea mlango wa nyuma, hawakurudi tena, ndio kitakachowatokea sasa.
Mtani anaenda kukabiliana na mchezo wake wa kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas. Kauli yako ipi kuendea mchezo huo ambao mtani anaenda kukabiliana nao?
Wacheze mpira, wasilete mambo ya wiziwizi, kwa sababu mechi iliyopita waliwaibia wale RS Berkane, waliwaibia hadharani, nimeona wamewaibia hapa. Wao sasa hivi Simba wanawekeza sana kwa waamuzi. Ndo maana kuna watu wengi wananiuliza hizi zile bilioni 20 kweli zipo? Nikagundua kumbe zile bilioni 20 ni mfuko wa waamuzi. Kwa hiyo walichofanya bana, sasa kuzidiwa, sasa tuwekeze kwa waamuzi. Nimeangalia waamuzi wengi wa Afrika hawa, shida ni kubwa sana kwenye uamuzi. Angalia wale RS Berkane, wewe mwenyewe umeangalia hii mechi. Mtu anafunga goli la offside, wanakwambia ile sio offside, aliyefunga sio offside. Sawa, aliyefunga sio offside, lakini kuna mtu kaingilia mchezo pale, Meddie Kagere karuka ule mpira. Ukisharuka mpira maana yake umeingilia mchezo. Kwa hiyo ukiangalia hilo ni tukio la kwanza. Tukio la pili, walinyimwa penalti. Sana sana ukiwaambia mashabiki watakwambia kwani wewe ni RS Berkane? Hapana, mpira unachezwa hadharani. Cheza, shinda kwa halali. Usishinde eti kwamba mwamuzi kanisaidia hivi, hamna. Kuna mashindano mbele. Pia baada haya kuna maisha. Hata wale wachezaji ambao wewe unawafanyia hivyo wana maisha yao nyumbani, sawa? Waambie tu tucheze mpira halali, bingwa apatikane halali, mwisho wa siku tutapata bingwa ambaye anawakilisha nchi vizuri.
Kwa kumalizia, wanasema kwamba kikosi cha Yanga kikisema kitereze tu kidogo katika michezo yao iliyobaki katika ligi, tayari wamepoteza ushindi wao msimu huu. Wewe unalionaje jambo hili?
Hawa walikariri miaka hiyo, na hiyo kariri ndio imewaumiza mpaka sasa hivi wanajiuliza. Yanga raundi ya pili walikuwa wanakata moto. Sasa hivi raundi ya pili Yanga kaja kwa kishindo, hapotezi mechi hata hii moja, sawa? Labda watuibie hao, labda wapite juu. Na nimemwambia Simba akitaka kucheza mpira mzuri waje na staili ya kung'ata wachezaji wa Yanga, lakini wakija staili ya kucheza tu kivyo vyote, sisi tunawangoa vizuri sana.
Leo tunaweza tukawapa jina lao jipya kabisa kikosi cha Simba Sports Club.
Mimi jina la kuwapa hawa ni mfuko wa waamuzi, mfuko wa waamuzi. Na sasa hivi kama ulivyo sasa hivi Tanzania bwana, Simba na Yanga umetawala. Kwa hiyo ni mfumo ule ule wa mfuko wa waamuzi.
Asante sana.
Asante sana.